Nisikilize mpaka mwisho. 2025 lazima upasue miamba, lazima maisha yako yakunyokee. Utafiti unaonyesha kwamba watu wengi wanafeli kwenye maisha kwa sababu ya malezi mabovu, makuzi mabovu, yani bad parenting na bad mentorship, yani maelekezo mabovu katika maisha ndio yanafanya watu wanafeli. Yani wewe ukijiona unafeli sana, ujue kabisa kwamba kuna miongozo uliikosa, miongozo ya muhimu sana katika maisha yako. Yani ndio maana mimi huwa silaumu mtu kwa sababu ya matatizo yake, kwa sababu matatizo mengi sana sisi wanadamu tumetengenezewa. Nataka niwaambie tumetengenezewa. Mimi nimefanya utafiti huo, nataka niwakumbushe. Mimi mwaka 1999 nilikuwa form 1. Tulifanya mtihani wa Kiingereza form 1 tu pale mwanzoni, mtihani uko unapata maksi zote, unapata maksi 60 juu ya 60. Mimi nilipata 6. Yaani 6 juu ya 60. Ah, hatari sana. Sasa yule mwalimu alikuwa mwalimu wetu wa Kiingereza huko Musoma, sitataja shule gani. Maana asije mwalimu akaniona hapa kwenye mtandao akasema unanitaja wewe profesa, unanitaja. Na kutaja ndio. Yule mwalimu alikuwa mama mmoja wa Kihaya mzuri. Alikuwa na paja balaa. Tulikuwa wadogo lakini tulikuwa tunamtamani. Umeelewa? Kutamani ni jambo la kawaida kwa mwanaume. Sasa yule mwalimu alikuwa ananichukia, hataki hata kuniona darasani. Sasa mimi nikawa najiuliza, jamani, mimi nimekuja shuleni kujifunza. Maana ya kwenda shule ni kujifunza upate maarifa. Alafu yule mwalimu ambaye ndo anakufundisha anakuchukia. Hataki akuone kwa sababu tu nimefeli Kiingereza. Na wewe wote tu ambao tumefeli tulikuwa tunachukiwa. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Haikal na Mtaki. Wao walipata marks nyingi sana. Mwalimu akawa anawapenda. Kila siku akija anasema Haikal, Haikal, Mtaki, Mtaki. So sad. Sasa tumeenda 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 tumeenda. Baada ya miaka kama 8 hivi, wakati nasoma chuo kikuu mwaka wa mwisho, umeelewa? Mimi nisoma engineering mwaka wa 4, nikakutana na huyo mama mwalimu kwenye makorido. Umeona, nimekutana kwenye makorido. Hey, nikamsalimia mwalimu, shikamoo. Akashtuka. Unanijua, nikamtaja jina lake. Sitataja hapa jina lake. Jina la Kihaya. Jina lake naanzia na nje, alafu mwishoni inaitwa Ra. Kwa hiyo utamalizia mwenyewe. Akaniambia, wewe nani? Nikamwambia mwalimu, mimi mwanafunzi wako utufundisha kule Musoma Kiingereza. Akaniambia, nikamwambia mwalimu, ndio niko hapa mwaka wa 4 namaliza na ndio namalizia chuo sasa hivi hapa Mlimani. Akaniambia, mimi ndo nimekuja kuanza najiendeleza, unajua kule sasa hivi nimeamua kujiendeleza. Nikamwambia, nikamtia moyo, nikamwambia, mwalimu jita. Akaniambia lakini masomo yenyewe magumu, sijui hata kama nitamaliza. Nikamwambia mwalimu, hapana, utamaliza tu, wewe uko vizuri sana wewe mwalimu. Wewe nakufahamu ulikuwa vizuri sana, wewe utamaliza tu chuo hapa. Akaniambia asante mwanangu kwa kweli. Maana hali ni ngumu. Lakini roho yangu ikaniuma sana, nikaniuma sana. Nikasema huyu mwalimu wakati mimi nilivyokuwa mdogo na miaka 13, sijui 13, 14, anatudiscourage shuleni. Na wengi walifeli shule, wengi walifeli. We hawakumaliza watu wengi tu. Umeelewa? Yaani wale mabogazi ambao walikuwa mabogazi kama mimi ambao hatujui kitu ndio yani walifeli kabisa hata sijui waliishia wapi. Umeelewa? Wengine waliishia form 2, wengine form 4. Umeelewa? Wengine hawakumaliza kabisa shule. Umeona? Kwa sababu tu ya maneno mabaya ya walimu. Yaani mimi nakumbuka toka nimeanza darasa la kwanza mpaka nafika form 6, mwalimu namkumbuka ni mmoja tu ambaye yule mwalimu alikuwa ananimotivate. Na huyu ni mwalimu anaitwa Mwalimu Edwin, atufundisha mathematics, advanced mathematics Mwanza Sekondari. Huyo namtaja, alikuwa tu Mwalimu Edwin. Yule mwalimu nakumbuka siku moja aliniita, akaniambia, Yuda, jitahidi bwana, wewe utafaulu. Umeelewa? Nakuamini sana, utafaulu. Mpaka tukapewa, akatupatia mtihani nini. Alikuwa kwa kweli yule mwalimu mimi nampongeza, na walimu wengine nawashukuru, lakini walimu, kwa hiyo walimu wengi sana wa Kiafrika wana discourage wanafunzi. Yaani mwalimu, mwanafunzi ukiwa kama na kichwa ngumu my friend, kama cha kwangu hiki, utapata viboko vingi sana. Umeelewa? Sasa mimi kwa sababu mimi nilikuwa na juhudi. Yani nilikuwa na juhudi. Mwalimu ananitukana lakini natafuta namna ya kusoma, fanya hivi, anakutukana huku, ananiharass, anakuambia wewe mjinga, unakomaa hivyo hivyo, unafeli, unakomaa. Lakini watu wengi wanafeli, watu wengi ambao hawana moyo wa kujituma wanafeli shule. Watu wengi ambao hawana moyo wa kujituma wanafeli shule kwa sababu, na wanafeli katika maisha pia. Yaani mtu sasa, wazazi Unakuta wazazi nao ndo chanzo cha watu kufeli. Unakuta mzazi amekuzaa sawa, lakini anakuambia maneno negative, anakuambia wewe mjinga, hauna akili, utafeli, sijui nini, utakufa maskini. Kuna bibi yetu mmoja alikuwa anapenda kutuambia utakufa maskini, utakufa maskini, utakufa maskini. Umeelewa? Sasa ukimwambia hivyo mtoto mdogo anaamini, alafu anachukua yale mambo. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo failure nyingi ya maisha kwa mwanadamu inatokana na malezi. Mimi nasema kabisa ni walezi, sio kwamba nawalaumu, lakini kwa sababu ya sisi wa Afrika ni wajinga, hatujui namna ya kukuza watu. Unajua, usimkuze mtu kwa kumtukana, kwa kumtandika bakora, anakuwa mjinga. Mnaelewa? Yaani ukiwa unamlaumu mtu, unamwona Trump. Trump mara nyingi waga anasifiaga tu, anasifiaga tu, anasifiaga tu. Hata watoto wa Trump unaona wamesucceed, wako vizuri, smart people. Wanamsifia sana kule Marekani. Mpaka Ivana Trump, mama yake, mke wa Trump, aliambiwa andike kitabu Umelea Vipi Watoto. Anasema watoto wangu nawasifia, tunawapenda. Ndio maana unaona sasa hivi wanafanya vizuri kina Ivanka wale, kina Donald Junior, kina Eric. Muangalieni kwenye mitandao huko. Wako smart. Anaonekana ni mzazi bora kwa sababu anasifiaga. Kuna mtoto wake huyu Barron, mnamuona Barron kwa kijana kale kadogo ka Trump. Siku moja amekashika kadogo hivi kana miaka 2, anasema Do you see my kid? My kid is very smart, very handsome. Yeah, anaweza huyu mtoto wangu lazima afanikiwe katika maisha. Umeelewa? Hayo ndio maneno ambayo mzazi anatakiwa aongee kwa mtoto wake. Sio, mnanielewa watu? Maana watu wanakuwa na vichwa ngumu, watu wanakuwa wajinga, wanaharibu watu. Umeelewa? Sasa yule mwalimu mimi alikuwa anatudiscourage sana. Hatudiscourage. Yaani sisi tulikuwa tunajiona ni maboga za twende, hatuwezi kufanya chochote hapa duniani, hatuwezi hata kufaulu hata mitihani yenyewe. Na watu wengi walifeli. Watu wengi walifeli. Lakini sisi kwa sababu wengine tulikuwa tuna roho ngumu, kaza roho. Ndio hivyo unajikuta umesoma mpaka shule umemaliza, umemaliza mpaka chuo kikuu. Alafu nikaja nikakutana naye kwenye makorido. Umeelewa, sijui hata kama alimalizaga, na nikamtia moyo. Lakini leo iliniuma, nikasema huyu mwalimu alichonitendea mimi kipindi kile alinitendea kitu kibaya sana. Namhurumia, lakini nikamhurumia kwa sababu inawezekana alikuwa pia akili yake mbovu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo my friend, usipende kutukana watu kama wewe unalea watoto, usimlaumu mtoto. Yaani mtoto anatakiwa umjengee positivity, umwaminishe kwamba anaweza maisha yake atafanikiwa, atafanikiwa, atafanikiwa. Mnanielewa? Comment below hapo andika professor, tuko pamoja, mwaka mpya professor, umekuja na habari ya huzuni professor, leo unataka tusienjoy maisha. Alafu soma kitabu Sayansi ya Mafanikio, nimeandika mimi mwenyewe Sayansi ya Mafanikio hii. Hicho kitakusaidia, usiseme tu unaelewa mambo mengi duniani my friend. Dunia yetu hajaiumba sisi, kuna watu wamesonga mbele zaidi yetu. Kuna watu wamesonga mbele, kuna watu wanajua mambo zaidi yetu. Kwa hiyo soma hicho kitabu Sayansi ya Mafanikio, tuma message WhatsApp, tuma message WhatsApp, alafu nitakutumia, lakini utalipia shilingi 10,000.